وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأيام مواسم للخيرات ورفع درجات أهل العزائم والطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kwanza najihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kucha Mungu, taqwallahi ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wapendwa katika imani, kwa hakika tumekabiliwa ama tayari tuko ndani ya mwezi Muharram ambao kwamba ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo hakuna budi tuyazungumze ambayo kwamba yataendana na muqtada al-hal, kwa hali halisi ilivyo sasa hivi. Bila shaka tuko katika mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Tuko katika mwaka mpya katika mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie kidogo yaliyopatikana katika huu mwezi, angalau tuweze kuwa na ukumbusho fulani katika akili zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wadhakiruhum bi ayyamillah, anaambia Mtume Muhammad wakumbushe wao na masiku ya Mwenyezi Mungu, masiku matukufu, siku ambazo kwamba kuna historia zilitokea, siku ambazo kwamba ni bora kuliko siku zingine. Katika mwaka huu ama mwezi huu wa Kiislamu ambao kwamba ndio mwezi wa kwanza, kuna mengi ambayo kwamba yalitokea, hasatan katika hii tarehe 10. Lakini tuangalie tarehe fupi ama historia kwa ufupi sana ambayo kwamba yaliweza kupatikana katika mwezi wa Muharram. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha Mtume Muhammad wakati ashafika Madina, ndio hii sura ya teremka au hizi aya za shuka, kumwambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka ewe Mtume Muhammad pindi walipokufanyia vitimbi wewe wale ambaye kwamba wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anamkumbusha wema aliofanyia wakati Makureishi wamekwenda kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama vitimbi. Vitimbi gani? Makureishi walikuwa hawamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopewa utume. Kabla ya utume alikuwa ni mtu ambaye kwamba anapendekeza zaidi katika makai. Kila mtu anaamini ya kwamba hakuna kijana mwaminifu katika hii Maka isipokuwa ni Muhammad. Lakini alipoteremshiwa Qur'ani na kupatiwa wahi na kuambiwa sasa hivi wewe ni nabii, waambie watu wako kwamba wewe ni mtume wa Mungu, waambie watu wako waseme la ilaha illa Allah tuflihun, waseme la ilaha illa Allah watafaulu. Yani watoke katika dini ambazo kwamba hazimpokeshi Allah subhanahu wa ta'ala, waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu. Hapo ndiyo chuki na fitna na kuwa Muhammad ni kijana mbaya ndio ilianzia hapo, ndio mpaka kufika kumchimba, kumfanyia kila uadui, kufanyia kila ambalo kwamba litapelekea kuonekana yeye ni kijana mbaya, mpaka kuwatafuta watu ambao kwamba ni mahodari kuandika mashairi ili waweze kutoa mashairi ya kumtaja Mtume Muhammad kwa vibaya. Walifanya kila aina ya mbinu, lakini dakika za mwisho waliona bwana, ilipobakia huyu sisi ni kumalizana na yeye, kwa sababu kila kukicha watu wanasilimu, kila siku zikisonga mbele ndio yeye anapata wafuasi. Kwa hivyo huyu sisi ni kumalizana na yeye. Ndio kukapangwa meeting, Makureshi wakapanga wakae meeting ili wajadili tutamfanya nini Muhammad. Ukakaliwa meeting, wakaja wale wakubwa wa Kikureishi wakakaa kwenye meeting. Nukta kubwa itakayozungumzwa, vipi tutamalizana na Muhammad. Ndiyo malengo ya mkutano, vipi tutamuondosha huyu Muhammad hapa, ama tutaweza kujilinda na yeye. Kwa hivyo watu wamekaa ili washauriane, vipi huyu bwana tutaweza kumzima. Basi tarehe inasema walipokuwa wamekaa ili waweze kujadili, ghafla wapata mlango umegongwa. Mlango wabishwa na sisi wale ambao kwamba tumealikana sote tuko hapa. Kwa nani hayuko? Kila mtu yuko hapa. Fulani niko hapa. Nani sasa anabisha saizi? Na hii meeting ilipangwa chini ya maji. Fulani tutakuwa na meeting time fulani hadi fulani. Kwa hivyo hii meeting ilikuwa ni chini ya maji, hakuna watu wengi hawaijui. Mbona kuna mtu wa ziada abisha mlango? Man fil bab, wakauliza ni nani ambaye kwamba yuko mlangoni? Akasema aliyekuwa anabisha ash-sheikhu min ahli Najd. Akasema ni mzee mmoja au ni shekhe ambaye kwamba atokezea upande wa Najd. Ni mzee mmoja ambaye kwamba atokezea upande wa Najd. Sasa watakaje? Nimesikia kwamba mko na meeting fulani kumhusu Muhammad, namna gani tutaweza kumalizana naye. Nimeona pia mimi nishirikiane na nyinyi. Kaambia fungua mlango. Fungulia mlango. Hajulikani, hakuna anayemjua hata mmoja katika wale watu. Jamaa angaliana, hatumjui, lakini ni mzee wa kuheshimika na ndevu zake na mwili wake na joho lake vizuri na kilemba chake vizuri, yani ni mtu muhtaramu. Ukimwangalia hivyo, jo huyu ni mheshimiwa. Akakaribishwa ndani. Sasa mimi nimekuja kuungana na nyinyi katika hii meeting yenu ili tuweze kumaliza hili jambo. Ukakaliwa meeting ikaanza kuendelea, kila mtu akawa anatoa rai. Kila anayetoa rai, yule Iblis, huyo mzee alikuwa ni Ibilisi, alijibadilisha sura ya binadamu akajifanya naye ni mmoja katika wanadamu. Sasa kila anayetoa rai, Ibilisi anasema wallahi ma hadha bira, hii Haikuwa rai, si rai, ni ana.